TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Katika maadhimisho ya Nane Nane, focus kubwa ni kilimo, na tunasisitiza sisi kama watunzaji wa mazingira tunasisitiza katika kilimo endelevu, kilimo ambacho kinazingatia matumizi ya rasilimali ardhi ambayo kimsingi yatafanya hiyo ardhi iendelee kuwa na uwezo wake wa kuzalisha bila kuathiri mifumo ekolojia ya eneo hilo la ardhi na eneo la mipaka ya nje ya ardhi. Tunasisitiza katika matumizi ya mbolea ambazo ni za samadi, mbolea ambazo zisababisha ardhi uwezo wake wa kuzalisha uendelee, kupunguza matumizi ya mbolea za viwandani ambazo kimsingi zinaua au zinafifisha uwezo wa ardhi kuendelea kuzalisha. Lakini pia tunasisitiza au tuseme kisababishi cha namba 2 ambacho tunaweza kukiangalia na chenyewe ni kilimo ambacho hakizingatii crop rotation tunasema, au kilimo mzunguko, kwa maana kwamba unalima aina moja ya zao katika eneo hilo kwa muda wote. Kwa hiyo ili kupata kilimo au tuwe na kilimo endelevu lazima tufanye crop rotation, kwa maana kwamba mwaka huu unakuwa na zao hili, mwaka unaofuata unaweka zao lingine, kwa mfano mikunde kunde, ili kuweza kurudisha ile nitrogen katika ardhi. Lakini kingine tuna focus kwenye kilimo ambacho kitapumzisha ardhi kwa muda, sio unalima muda wote. Unaweza ukapumzisha ardhi kipande hiki ukalima hapa, baada ya mwaka mmoja tena ukaja kulima tena hapo. Ina maana unafanya ile ardhi uwezo wake kuzalisha uendelee kuwepo. Lakini kingine tunasema kwamba tuna kilimo mseto au tunasema ni agroforest, kwa maana unachanganya miti na mazao yako humo humo pamoja. Umuhimu wa hivyo vitu ni kwamba ile miti katika shamba lako kwanza litazuia mmomonyoko, lakini pia itakuwa ina hifadhi ile unyevunyevu wa ardhi. Lakini pia miti hiyo kama matunda pia inakuwa ni fursa kwako kupata mazao nje ya ile zao kuu unalolima. Lakini pia kilimo cha ndani ya mita 60 kina madhara yake kwenye mito au na vyanzo vya maji. Kwa hiyo kwenye kulima siku zote tufocus kwenye vitu hivyo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.